Mambo vipi?
Poa za kwako.
Sawa.
Vipi, mbona kama uko sawa?
Ni kweli sipo sawa, ila kwa sasa naomba nikapumzike.
Ila nilikuwa na shida ya kuongea na
Nimeshakwambia sipo sawa. Kitu gani ukielewi?
Tafadhali nakuomba.
Kitu gani usichokielewa? Nikwambie mara ngapi? Hem, niache nikapumzike.
Basi ndio hivyo udugu.
Habari zenu?
Nzuri.
Rabia nimemkuta. Ah, asante.
Cheki miguu ilivyopauka. Kama kofia Richard Kasembe producer timu.
Taratibu.
Kwa ninavyosikia yule kibamia udugu. Ndio maana hapendi.
Ndio maana namng'ang'ania huyu.
Sasa Mimi nikanajiuliza wahenga wenyewe anakwambiaje?
Labda najua siri zake.
Kama mwiko kawa mdogo basi sufuria la kupikia kubwa, basi takuwa huyu Rabia atakuwa na shida nini?
Hamna shida, ni yeye mwenyewe. Kuta ashajua siri kwamba ndio hivi kibamia.
Hodi.
Nani?
Mimi hapa.
Wewe tena?
Ndio. Rabia, mimi nakupenda sana. Alafu nagundua nimefanya kosa. Nimekuja hapa lengo ni tuanze upya mimi na wewe.
Hivi mara ngapi naongea na wewe? Sikutaki, sikupendi. Nikwambie na nini unielewe?
Wewe ulisema mwenyewe uniachi mpaka kufa. Mangapi?
Au nikusanye marafiki zangu tuchukue Kigoma tupige barabarani ndio ujue kama sikupendi.
Rabia, kutenda kosa sio kosa. Kosa kurudia kosa. Mimi naahidi haitojirudia tena. Nipe nafasi ya mwisho, nakupenda.
Unanipenda si ndio?
Ndio.
Naomba utoke. Toka!
Mimi nimekuja hapa ili mradi tuyamalize.
Naomba utoke. Ondoka! Nikwambia mara ngapi sitaki uje kwangu. Toka!
Rabia.
Hutaki kunielewa si ndio? Toka. Toka!
Nakupenda. Rabia. Rabia.
Wewe ulisema mwenyewe uniachi mpaka kufa. Mangapi nilishuhudia nikapotezea, ila bado kubadilika. Kwa upole wangu kanionea, ona sasa nadhalilika. Kilio, kilio, nani kufuta chozi langu? Kilio, kilio, yananiumiza.
Hata uwage blaza, hausalimii. Blaza, njoo nikufute mchanga huo. Hey! Umbea sio kazi, kazi kusutwa. Mdomo kama nikafia Dodoma.
Utanyimwa kula lakini sio mbea, Wanawake wengi chajabu bado anashare. Utanyimwa kula lakini sio mbea. Wanawake wengi chajabu bado anashare. Baba mwenye nyumba amewaka anataka kodi yake. Karibu kwetu, karibu kwetu Swazi, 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 karibu kwetu Swazi.
Karibu sana.
Asante, nimekuletea chakula.
Oh, chakula. Sio mbaya.
Nao sasa wewe.
Vipi? Ushakula?
Yaani mimi mpaka nakuletea mimi sijala. Mimi nishakula.
Kweli? Basi tu. Umepika wewe?
Nimepika mimi.
Yaani kiukweli nimekula vyakula vingi vitamu. Ila sijai kula chakula kitamu kama hiki hapa. Hivi ushawahi kupitia kwenye shule ya masuala ya mapishi?
Masuala ya mapishi sijapitia, ila ni ujanja wangu tu na ujuzi wangu katika mapishi, nikaamua niandae chakula kitamu kwa ajili yako.
Kiukweli na enjoy sana kula chakula kitamu kama hiki.
Mimi pia nafurahi umekipenda chakula nilichokiandaa, umesifia, najisikia vizuri. Lakini pia nafurahia umebadilika, umeacha tabia zote mbaya mbaya za ajabu ajabu zote umeziacha. Kwa mfano kama kazi za wizi zote umeziacha, sasa hivi unafanya kazi vizuri, unajituma. Nafurahi sana, najivunia kuwa nawe kwenye maisha yangu.
Nafurahi kusikia hivyo. Na haya yote nafanya kwa ajili yako. Wewe ndio umenifanya nimebadilika. Unajua Waswahili wanasema kizuri huwa kinatengenezwa. Anafurahi kuona kwamba wewe umetengeneza cha kwako.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu, nikutakia kazi njema.
Basi haya, ngoja mimi niendelee na kazi. Si unajua kazi za watu zenyewe kibao hapa. Unajua?
Haya, sawa, baadaye.
Da, mwanangu pole sana.
Asante.
Hivi kwa nini usimwache huyo mwanamke ukaamua kufanya mambo mengine?
Siwezi, nampenda sana.
Hivi unahisi yeye anakupenda kama unavyompenda wewe?
Kiukweli sijui kwenye hilo.
Ah, mwanangu mapenzi achana nayo. Sababu unaweza ukampenda mtu ukamweka moyoni afu yeye akamove on tu kirahisi. Kwa hiyo tunafanyaje rafiki yangu?
Sina cha kufanya.
Mwanangu huna cha kufanya au mwanangu wewe bwege kinyama? Yaani ningekuwa mimi